Hello, mambo vipi watu wangu? Karibu tena kwenye kipengele kingine cha story na mambo vipi. Mimi naitwa Tovuti au Oswald kama kawaida, jina langu sahihi. Leo nimeamua ni tuzungumzie ishu ya maisha ya ughaibuni. Kuna ndugu yangu mtu wangu wa karibu juzi juzi hapa akaniuliza, akaniambia bana, ni kweli? Nikamwambia ni kweli nini? Nikamwambia ni kweli bana, yani maisha mnayoishi yani ndio hivi na hivi. Alitaja vitu ambavyo ni negative kidogo, kwamba yani vigumu yani. No, ni kweli ndio mnavyoishi. Nikamwambia la, nikasema bana, kuna baadhi ya vitu alisema kuna ukweli ndani yake, unaona, na kuna baadhi ya vitu vikawa hamna ukweli ndani yake. Kwa hiyo tukapiga piga story pale na nini na nini, yeye akaniambia sasa, unaonaje ukatengeneza episode ya hii kitu? Kwa hiyo sasa ndo nikaona point taken, ngoja nitengeneze, najua nitengeneze video. Najua ziko video nyingi ambazo zinaelezea maisha ya ughaibuni na nini, lakini ngoja hii ndo take yangu. Sasa hii ndo point yangu mimi. Ughaibuni, kitu cha kwanza ambacho nataka nizungumzie ni kwamba kwanza watu tunavotoka Tanzania, unavotoka Afrika, unakuwa hauna ile picha, yani unakuwa na picha fulani, tunakuwa na picha fulani ya ughaibuni kama ambavyo tunaiona kwenye news au kama vile ambavyo tunaona kwenye movies. Ila tunakuwa hatuna picha ile halisi ya ughaibuni. Mimi nakumbuka wakati naondoka, nilikuwa na imagine, nilikuwa na picha yangu fulani kwamba itakuwa iko hivi. Kuna asilimia kadhaa ile picha ilikuwa sahihi na asilimia kubwa tu ilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo information ni kitu cha muhimu. Yani sometimes usitoe point au maamuzi au kuelezea kitu kabla hujawa informed, kwa sababu ukitoa point kabla hujawa informed, kuna uwezekano mkubwa sana ukawa hauko sahihi, ambao ndo mimi ilinikuta. Kwa anyway, kabla tujaendelea, gonga subscribe hapo kama huja subscribe, like kama vipi, ila baada pia unaweza baada ya kusikiliza hii video unaweza ukaishare watu wakaipata, tukapata kidogo community kubwa kidogo. Sasa nilivyosema wakati naondoka nilipata picha, nilikuwa na picha yangu mwenyewe, lakini nikaja nikakutana na picha halisi. Picha yangu mimi mwenyewe kwanza nili underestimate kwa sababu niliondoka Dar, ilikuwa December, na ilikuwa December 2010. Na wakati naondoka nilikuwa nilivaa pensi na nini na nini na nini. Kwa hiyo wakati nasafiri nakumbuka niliunganishia ndege, niliunganishia Uturuki. Jamaa wakani kipindi hicho nilikuwa navuta sigara. Kwa ambao hamjui nilikuwa navuta sigara. Basi nikawa nimeenda smoking lounge. Nikawa navuta sigara na mtu pale. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda Denmark. Akaniambia ah, sasa kuna baridi huko, umejipanga kweli wewe? Ah, mimi nikamwambia nimejipanga. Mimi si nimetoka Mbeya bana, wewe vipi? Mbeya kuna baridi bana, mimi nimejipanga. Kwa hiyo vitu kama hivyo, mimi nimevaa zangu pensi na nini na nini. Lakini nilipofika Denmark bana, kutoka nje kulikuwa na snow imenifikia kama kiunoni. Nilipigwa baridi moja hivi ya hatari ambayo sijaiona. Ndio hapo kitu cha kwanza tu kwanza ikaniambia kwamba karibu yani, umeona kile ambacho ulikuwa unakijua inawezekana kikawa sio sahihi. Baadhi ya vitu nilikuwa najua kutakuwa na baridi. Kwa hiyo kuna usahihi katika hilo, kulikuwa na baridi, lakini nilikuwa sijui kuna baridi kiasi gani. Kwa hiyo hakuna usahihi kwenye hilo. Kwa hiyo kuna vitu unakuwa unajua, lakini vingine unakuwa na partially unajua na sio sahihi, na vingine unakuwa unajua hivi kumbe sio vile. Haya sasa. Kitu cha kwanza nitazungumzia point baada ya point, afu nitakuwa na elaborate. Kama hujazoea kukaa peke yako, kama ukikaa peke yako tu hivi unakuwa mpweke chap chap, basi ughaibuni itakutesa. Kwa sababu moja, kwa sababu ni kwamba ughaibuni asilimia kwa nchi kubwa, mimi nazungumzia sasa, ninapozungumzia ughaibuni nazungumzia hizi nchi za western countries. Nitazungumzia hizo kwa sababu hizo ndo na experience nazo, kwa sababu maisha yanafanana. Maisha ya hapa Sweden, Norway, Uingereza, si wapi yanafanana fanana. Sijui sijaienda Asia, kwa hiyo sitazungumzia Asia, sijaienda South America, kwa hiyo sitazungumzia, lakini North America nimeenda. North America na kwenye maisha haya yanaendana ni hivi hivi the same. Kwa hiyo ndo hiyo nayozungumzia. Kitu cha kwanza niweke hiyo disclaimer. Kwa hiyo kuna hiyo inabidi kwanza, kitu cha kwanza ujifunze kuwa peke yako. Unaona, kwa sababu kutakuwepo na periods ambazo unakuwa tu uko peke yako. Yaani unaenda kazini, Unarudi nyumbani, ukirudi nyumbani labda uko peke yako. Umeona? Hii nazungumzia sasa kama kabla bado labda mtu hauna familia au nini nini. Kwa hiyo unakuwa uko peke yako. Kwa ile issue ya kawaida upeke yako ni mtu kukutana na mtu inabidi upange. Huwezi tu ukaenda ukakutana na mtu papa. Tofauti na ile ambavyo nyumbani yani unaweza ukatoka tu hapo nje uko na watu. Kwa hiyo kitu ya kwanza ambacho ni ukweli kuhusu ughaibuni, kuna upweke fulani ambao lakini unakuwa mwanzoni unasumbua mwanzoni. Kama mimi kwangu mimi ulinisumbua mwanzoni. Na ndio maana kama mwanzoni ilikuwa yani kila baada ya miezi mitatu narudi Tanzania kwa sababu ilikuwa yani haiwezekani. Lakini inaenda time unajifunza na unazoea, yani kila kitu mazoea. Kitu kingine ambacho ughaibuni ni kitu ambacho watu wanatakiwa wajue, maisha ya usiku huku tofauti na nyumbani. Yani maisha ya usiku hakunaga vijiwe baada ya kazi au vijiwe. Yani sasa weekdays, yani ile mtu ukitoka zako kazini, yani moja kwa moja nyumbani. Umeona? Hakunaga vile vijiwe kwamba ile unaweza kutoka hapo ukapita hapa nini nini, zile baa za kwamba zinafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa, hiyo kitu haipo. Unaweza ukaenda kuna sehemu, kuna vijibaa na nini na nini. Kwa sisi kama ambao ni Watanzania unakuta tumetengeneza hako kwa utaratibu fulani, lakini pia sio the same, huwezi ukafanya kama ambavyo tulikuwa tunafanya nyumbani. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba kama sisi hapa kuna kijiwe fulani huwa naenda na nani na mshikaji wangu tunaenda, huwa inakuwaga ni Jumatano labda, umeona, Jumatano unaweza tukaenda tukakutana na washikaji wengine hivyo hivyo, umeona. Lakini ile vijiwe kama nyumbani unaweza ukachomoka tu ukaenda nani, hiyo hamna, umeona. Na huku kama ninaposema hamna vijiwe kwa sababu ni mtu na familia yako, yani ni wewe na ninaposema familia sio lazima hata kama hauna familia, hauna mke, hauna mtoto, yani inakuwaga ni wewe na nyumbani kwako, asilimia kubwa ni wewe na nyumbani kwako. Yani kama ni kazini, basi kazini na nyumbani kwako. Kwa hiyo unakuta jamii yako asilimia kubwa inakuwa ni watu wale wa kazini, alafu unarudi nyumbani, kama kuna familia basi inakuwa ni familia. Kuna kuwa na connections za hapa na pale za mtaani, za community, lakini sio kubwa. Na hii kwa sisi ambao ni wageni tu, watu tunajilaumu sisi, unahisi kwamba labda mimi sina marafiki, lakini unakuja kukuta hata wazawa ndio hivyo hivyo, ndio utaratibu, unaona. Kwa hiyo inaenda hivyo, kitu ya kwanza. Kwa hiyo inabidi usahau hiyo kitu na nini. Lakini sasa ukiachana na hiyo, kuna kitu kingine tena kinajiongezea hapo hapo. Kitu ambacho nadhani kinachangia pia hayo mambo niliyozungumza ni hali ya hewa. Unaona? Baridi, unaona? Baridi ni kali sana. Ukiangalia kama kwa hapa Denmark kuna kipindi inakuwa ni mvua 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 mvua, kuna kipindi inakuwa barafu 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 barafu. Kwa ni hali ya hewa fulani ambayo hairuhusu kukaa kaa tu nje. Unaona? Nyumbani watu tu wako nje muda wote, wako nje muda wote, yani ile papa maisha yako, yani kwa nyumbani maisha watu wanaishi nje ya nyumba. Kwa wenzetu maisha asilimia kubwa wanaishi ndani ya nyumba. Na utagundua ukitaka kugundua hiyo ni angalia tu jinsi ambavyo unakuta watu wamewekeza. Sisi nyumbani tumewekeza zaidi nje yani. Yani nje kuna bar, kuna sehemu sio za kukaa, sio kuna sehemu za kucheza games. Wenzetu hivyo vitu viko ndani. Umeona? Yani ukija ndani ya nyumba unakuta kuna ndio hivyo, kama kuna kajibaa cha kunywea kidogo kama hapo. Wenzetu wana utamaduni wa board games, kwa hiyo unakuta kuna games tofauti za kucheza. Kwa hiyo mtu kama yuko na familia yake wanaweza wakacheza na nini, vitu vingi unawekeza kwa ndani, umeona? Hiyo ndio upande huo. Kwa mfano katika upande hiyo wa kazi. Alafu sasa kuna upande wa ughaibuni katika upande wa issue za kazi. Nakumbuka mimi baada ya kumaliza chuo, wakati nimemaliza chuo SUA pale mwaka hiyo mwaka hiyo wakati naondoka. Watu wakawa natoka na bahasha za kaki tunaenda kutafuta kazi. Kuna watu walikuwa wanajua sasa wanaenda kupata kazi kwa sababu anajuana na mtu fulani, babake ni mtu fulani, kuna namna fulani yani alikuwa anabebwa. Yani anajua kabisa atabebeka, unaona? Na tulikuwepo wakina sisi. Yani wakina sisi ilikuwa gani tu, yani hauna connection kwenye mainstream. Kwa hiyo yani wewe inabidi utoke hapo utafute namna ya kuweza kupenyeza, umeona? Hiyo kitu huku hamna babu. Yani huku mnapeleka applications, naweza siwezi kusema hamna kabisa. Of course ipo, unaweza kukuta mtu labda mtu unajua mtu fulani na nini na nini na ikakuconnect, Lakini ni rarely, mara nyingi ni kazi ni kazi, yani ukiapply una apply, wote mnapima equally na nini na nini na nini, mnaenda. Na hata hizo issue kuna watu wanazungumziaga sasa labda ubaguzi upo kwa asilimia fulani, lakini asilimia kubwa kama resume yako, kama CV yako ina compete, uwezekano wa kumshinda mzawa nani ni upo pale pale. Umeona? Kwa ndo hivyo. Umeona? Yani uwezi ukakosa kazi eti kwamba eti kwa sababu sijui mtu fulani, eti ukaenda sehemu ukaomba kazi eti kwa sababu basi bosi akampa kazi mtu mwingine kwa sababu wanatoka sehemu moja, kwa mfano. Hiyo kitu haipo yani. Umeona? Labda inaweza ikawepo hapa na pale, kwa sababu huwezi ukasema kitu hakipo kabisa, na hiyo kitu nimejifunza, huwezi ukasema kitu hakipo kabisa kwa sababu hakunaga sehemu ambapo iko pure na iko clean, lakini kwa asilimia kubwa hiyo yani haiko kama ambavyo iko nyumbani. Hiyo ni kwa upande wa ughaibuni ninavyoelewa mimi. Umeona? Kwenye hiyo issue ya kazi, ukibaki kwenye hiyo issue ya kazi, hizi nchi ambazo haziongei Kiingereza, lugha ni kila kitu kwa mwanzo. Niseme kila kitu, ila inasaidia sana kujifunza. Kwa ukija kwenye nchi hizi, achana labda na Uingereza na Marekani, japokuwa na pia na kwenyewe ni lugha, kwa sababu sisi Kiingereza chetu kama unavyojua pia inatakiwa ujiongeze. Lakini lugha kama mfano kama ukija hizi nchi Sweden, sijui wapi, sijui ukienda kwa wa Dutch, sijui na nini na nini na nini, ni kitu ya muhimu kweli kujifunza, kitu ya mwanzo sana, kwa sababu lugha itakufanya ucompete. Unaona, kwa hiyo kama kulikuwa na kazi ambayo labda kwa sababu si huwa immigrants mwanzoni mwanzoni wakifika, sekta za kazi ambazo wanatafuta zinakuwaga ni similar, the same. Kwa hiyo unaweza kukuta kama ukienda na ukaenda wewe na Mtanzania mwenzio, wewe na Mkenya mwenzio, mkaenda kwenye kazi, wewe ukawa unaweza kuongea Kidachi kidogo, kinakupa advantage. Yani uwezekano wa wewe wa kupewa kazi unaweza kuwa mkubwa kuliko. Kwa kuna kaubaguzi fulani kwenye lugha. Kwa hiyo lugha ni muhimu. Yani ni kikwazo, lakini pia ni muhimu. Mwanzoni yani pa inabidi uende, kwa sababu ukijipa muda, kila kitu, kila mtu na muda ana kina nini. Ukija kuangalia sasa hiyo nilikuwa hapo nimezungumzia lugha, si ndio? Ambao lugha sasa unakuja kujifunza ni kitu ambayo ni process. Mimi sasa hivi naongea Kidanish, lakini ni process inaanza. Kuna nchi zingine kama hapa kwa Kidanish ilikuwa ni bure, unaenda unasoma Kidanish na nini na nini. Na nchi nyingi ni kwamba ukifika wanajaribu kufanya hizi integration. Kwa hiyo unafundishwa na nini na nini, unaingia. Kwa hiyo baadaye unafika unajifunza. Ukijifunza lugha, ukishaingia kwenye nani umejifunza, unakuja kugundua baadaye vitu vingine hata vingi ambavyo ulikuwa unalaumu laumu, kumbe ni kwa sababu tu ulikuwa uelewi. Katika lugha hiyo sasa kuna systems sasa. Umeona? Systems wenzetu wako na systems sana. Kuna hizi sijui kwa Marekani kuna social security number sijui nini. Kuna namba fulani ambayo inaku identify. Umeona? Kuna namba fulani ambayo ina identify watu ambao unakuta kwamba yani kila mtu yuko katika system. Kwa hiyo ni kwamba yani ni vizuri yani unavyofika ni ujifunze hizi systems kwa sababu zinafanya maisha yako yawe marahisi. Unaona? Ukifika hospitalini rahisi kutambuliwa, ukifika hivi. Yani kuna system fulani katika maisha ya ughaibuni ambao kila mtu anajulikana ni nani, anakaa wapi na kwa nini, ukihama, ukifanya hivi daktari wako anajulikana nini. Kwa vitu vyote yani hadi historia yako ya kunywa ya medical history nini, yani kuna system fulani wameweka ambayo iko centralized, ambao kila taarifa yako iko mle ndani. Kwa hiyo maana kwamba hiyo ndio tofauti kidogo na nyumbani, kwa sababu unaweza ukaenda hivi huku akakuuliza swali hivi na, lakini naona sasa hivi inaanza kuja kuwa centralized. Kwa hiyo kwa watu ambao tulikuwa tunahamia huku, sasa maisha guni yako vipi? Ni kwamba tulikuwa inabidi sasa ujifunze hizo systems, ujifunze kwamba okay, inabidi niwe hivi hivi. Na baadaye ukifika, kwa sababu huwezi kutibiwa bila kuwa na social security, huwezi kufanya hivi, huwezi kufanya hivi. Kwa hiyo kila kitu inatakiwa uwe within hiyo nani system. Umeona? Haya. Nilizungumzia tena upweke, lakini kikubwa kuna upweke kwa sababu kuna upweke ule wa physical nini nini, lakini pia wa kihisia. Wenzetu tofauti ukiangalia sasa katika mahusiano, unajua watu wanavyoanzisha mahusiano sio kama wanavyoanzisha kwetu si Afrika tunaanzisha mahusiano kirahisi rahisi sana. Ni papa pa mtu mna mahusiano. Wenzetu kidogo wenyewe wanapata shida kidogo. Kwa hiyo sasa na sisi wa Afrika tukifikaga wengine naona mimi naona nimeona mifano mingi tu ambayo sasa mtu ule utamaduni unammeza na unajikuta yuko tu Anapata shida kuanzisha mahusiano na nini na nini. Yani ile unakuwa yani umeintegrate sana, unaona? Kwa mfano, kwa sababu kwa mfano hizo hayo mahusiano ya kuwa na uhusiano, kwa sababu huwezi kumtembelea mtu bila miadi kwa mfano. Yani huwezi, lazima mtu umwambie unakuja. Sasa kwa wenzetu ambao ni weupe, huwezi tu ukaenda kama nyumbani unaenda unamgongea mtu, wewe hey, vipi huko nyumbani? Hamna. Unaona, inabidi upange naye ahadi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo baadaye unakuta vina na sisi, kwa sababu unakuta sasa tumeishi muda mrefu, wewe mtu umeishi miaka 20, umeishi, kuna namna fulani inabidi ule utamaduni unakujia na wewe unajifunza na wewe baadhi ya vitu. Kwa hiyo unakuta umeshazoea tu ile kwamba huwezi kwenda kukutana na mtu bila kupeana ahadi. Lakini mimi nakumbuka mimi na rafiki zangu tuliamua, tulipanga kwamba hiyo kitu hatutaki. Kwa hiyo huwa tunaibukiana tu muda mwingine. Unaibuka tu papo au tunakutana zile impromptu na tuna barbecue, tunachoma nyama hivyo, unaona. Kitu kingine ninachosema hii hapa ndo hiyo, na hivi vitu vingi ninavyosema usije ukasema kwamba eti nasema kitu kimoja au zaidi ya kingine. Hapana. Ni kucompare tu. Usalama kwa mfano kama kwa Denmark mimi ninavyoona, mimi nachoweza kusema nikasema usalama huku ni mkubwa zaidi. Kwa maana kwamba mambo ya crime na nini tofauti inaweza isiwe the same. Kwa mfano kama kwa Marekani kuna sehemu wana crime ziko juu au vipi vipi, lakini kwa nchi kama kadogo kama Denmark ninavyojua, Sweden au Norway, usalama upo yani, unaona, japo kwa watu wako isolated na nini na nini na nini, lakini ile mambo za unajua ule usalama kama hivyo ambavyo Tanzania unaweza ukapaki gari ndani ukakuta eti baadaye mtu ametoa sijui vioo, sijui ametoa sijui taa sijui nini, yani hizo vitu hazipo. Hizo petty crimes, yani hizo crimes za zile crimes za ndogo ndogo zile ambazo mimi nasema ni crimes za umasikini zile haziko. Kwa hiyo hiyo ni tofauti, na hiyo sio kuringisha au kusema sijui nini nini, hiyo tu ni ukweli yani, umeona. Kwa hiyo ndio tofauti yake ni kwamba mtu unaweza ukafika ukaacha gari yako wazi au ukaiacha gari yako sehemu ukaenda ukapaki sehemu gari ukaiacha hata ikakaa wiki na ukarudi ikawa iko vile vile, unaona, yani wala huna wasiwasi wa kwamba eti kuna kitu kitachukuliwa, sio kitaibwa, sio kitafanya nini, umeona. Kwa hiyo wizi petty huo haupo. Na mimi hiyo sasa nazungumzia kwa Scandinavia. Najua Marekani kuna sehemu zingine kidogo kuna burglaries ziko sana, wizi wizi na nini na nini na nini. Kuna sehemu nyingine labda Uingereza labda ziko na nini na nini, lakini ndio hiyo kuna tofauti na nchi na nchi, na pia katika nchi pia kuna tofauti sehemu na sehemu, kwa sababu unakuta kuna mitaa mingine tu ndio ile unakuta wametupwa huko watu ambao yani serikali na yenyewe imewachoka yani, unaona. Kwa hiyo unakuta huko ni hivyo yani, umeona. Kitu kingine watu walioko maisha ya ughaibuni, yani nikisema niaelezee, mtu wa ughaibuni ni mtu ambaye ana pressure kishenzi, sasa ambaye ametoka Tanzania au ametoka Afrika, kwa sababu kuna pressure kubwa sana ya mafanikio ambayo inatoka nyumbani. Kwa hiyo watu wengi yani maisha ya ughaibuni ni maisha ambayo watu wako wana stress kutaka kufurahisha nyumbani. Yani hiyo ndo mjue sasa. Watu wanahangaika ili nyumbani waweze kufurahi, na yani watu wanahangaika ili waweze kuonekana wamefanikiwa. Na hiyo pressure inatoka nyumbani na pressure sana watu wanajaribu kuna nili, unakuta mtu anafanya kazi, anafanya kazi, ila kidogo aliyoipata anaituma yote nyumbani, au anaenda kufanya kitu fulani nyumbani ili aonekane kwamba amesucceed. Na sasa hivi yani sasa ukiangalia watu wengi ambao wanaishi diaspora, internet imesaidia kutuconnect na nini na nini. Kwa hiyo watu ishi maisha ya nani ya online ili aonekane amesucceed. Hata kama ni gari amekopa au amefanya nini, lakini atataka aonekane amesucceed. Kwa hiyo ni maisha fulani ambayo yapo tuko nayo ambayo yana stress pia, si ndio? Ambayo ni stress ni kitu cha kawaida. Ndio maana nisema kuna vitu ni sahihi walivyokuwa nasema, kama yule mtu alikuwa ananiongelea alizungumzia issue ya stress, ni kitu ya kawaida, lakini stress iko pande yote, iko dunia nzima. Umeona? Kuna watu ambao wametoka Moshi wameenda kuishi Dar na wenyewe wanakutana na pressure hiyo hiyo. Yaani watu wa Moshi wanataka wanasema wewe umeenda Dar bana, hebu tuonyeshe umefanikiwa. Kuna vile tunasema na vikao si vya mwisho wa mwaka si nini umefanikiwa. Kwa hiyo ni vile vile the same tu, lakini kuna utofauti kwamba sasa mtu akiona umeenda mbele mbele, inabidi sasa ujieleze vizuri. Umeona? Kuna issue ya mikopo. Unajua mikopo nyumbani, yani hiyo katika maisha ya nani, kwa sababu nyumbani issue ya mikopo sio sana, watu hawakopi sana hela, lakini huku kuna hizi issue za credits na nini ni nyingi nyingi. Yani watu, kwa hiyo kuna watu wanaishi beyond their means. Yani wanaishi anakopa kopa hela ili aonekane anaishi namna fulani. Unaona?
Kwa hiyo kwa sisi wa Afrika kuna watu wengi ambao unakuta wanajikuta yuko kwenye madeni na nini kwa sababu hizi credit cards sijui nini nini, mtu anakopa ili aonekane na maisha fulani. Lakini hiyo pia ina connect na ile ile issue ya stress ya kutoka nyumbani, ya kutaka mtu nyumbani wanataka uonyeshe kwamba wewe umefanikiwa na nini na nini na nini. Kwa hiyo watu unakuta wanajikuta wanaingia kwenye hizo hayo madeni hayo, umeona? Ambao sasa pia ukiangalia kwa sababu maisha huku pia ni gharama pia. Unaona eh? Watu huwa wanafanya tu transfer. Mimi nakumbuka nilikuwa nafanya tu transfer, nasema mshahara ni kiasi fulani. Ile zidisha kwa ile ya Tanzania, da bana anapata milioni 20, da I say mshahara milioni 20. Lakini sasa unakuja ukiangalia gharama huko ya maisha na yenyewe iko juu. Sasa ina maana unapata milioni 20, gharama yako ya maisha ni milioni 17. Yaani sasa bure bure, umeona, na inatakiwa utume milioni 2 Tanzania. Kwa hiyo unajikuta yani baadaye tena unajikuta ni vile vile, yani ina balance tofauti tu ni kwamba sasa ile tunaita standard of living ndo unakuta ndo sasa iko juu, kwa sababu sasa gharama zile unalipia vitu. Kwa hiyo ina maana kwamba issue kama sijui umeme sijui nini unakuta ni issue ambazo sio tatizo, umeona. Kwa kuna ile utofauti wake ni kwamba kuna yale matatizo madogo madogo ambayo nyumbani tumezoea kuwa matatizo, ambao huku sio, hayo sio matatizo. Lakini sio kwamba eti sijui otherwise ni nani ni unaona kuna watu ambao mimi nakwambia kuna watu ambao kwa Tanzania wanaishi vizuri zaidi kuliko watu ambao wanaishi huku kwa asilimia kubwa kabisa, yani umeona. Ni vile tu kwamba tofauti yake ni kwamba huku kuna standard fulani ya maisha huwezi kuporomoka chini ya hapo. Umeona? Yani huwezi ukakosa chakula, yani umeona, yani kula kuku sio kula kuku kwa mfano sio luxury, umeona? Yani kuna vitu fulani, kuna standard fulani ya maisha, hata kama ndo mtu wa kipato cha chini, kuna standard ya maisha yani ambayo ni given utaishi, umeona? Hiyo ndo tofauti, kwa sababu kwa nyumbani unaweza ukaishi, yani unaweza fukara kabisa unakosa kula, na kuna mwingine anakula, yani anakula anaishi yani maisha yani ambayo yani tunaona yani watu wanaishi maisha yani watu yani Ulaya mtasubiri, umeona? Kwa hiyo ndo hivyo, ila kitu kimoja ni kwamba tu ina guarantee hiyo level fulani ya maisha ambayo huwa na simu yako watu nasema, kwa mfano mi kitu kimoja ambacho nashangaa ni kwamba mi toka nihamie hapa miaka 15 siku 16 iliyopita sijaiona umeme umekatika kwa mfano. Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo mimi kwangu vinaona kama vile vinaleta satisfaction, umeona? Lakini kwa watu wengine inawezekana sio vitu vya muhimu kwao, unaona? Nakumbuka wakati nahamia kipindi kile nilikuwa nimetoka tulikuwa tumetoka kuwekewa wifi SUA kipindi hicho mwanzo mwanzo tu. Nakumbuka tukitaka kuangalia video YouTube, kile kiduara kilikuwa kinazunguka hivi inavoload ile. Nilipofika huku nilishangaa sana kwamba eti nabonyeza tu yani kitu ina play. Yani mimi kwangu ile ilikuwa ni mind boggling kwamba bana vipi internet inaweza ikawa iko faster hivi. Kwa kuna vitu vingine vidogo vidogo tu kwa mtu mwingine vinaweza vikaonekana si kitu, lakini kwa mtu mwingine vikawa vina maana sana kwake. Kwa hiyo kuna hiyo kwamba unaweza ukaangalia leo, unaweza ukaangalia ile assurance tu kwamba leo naweza nikaangalia kwamba basi kesho linapita saa ngapi hapa mtaani, na nina uhakika litapita muda huo huo. Umeona? Kwa hiyo kuna hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo ndo kunakuwa kuna tofauti. Challenge kubwa ambayo ipo ambayo tofauti ambayo huku wanateseka ambayo nyumbani watu hawateseki ni malezi ya watoto. Kwa sababu malezi ya watoto nyumbani kama hivyo unavyosema unaweza ukamtafuta dada. Nitafuta dada wa kazi wa nyumbani na nini, akaja akakulelea mtoto au akakupelekea shule na nini na nini. Hiyo ni challenge huko, kwa sababu huku ukitafuta dada inawezekana, ni kitu inawezekana. Ila sasa ukitafuta dada inabidi umpe mshahara, inabidi umlipe pension, umeona, inabidi umlipie health insurance, inabidi umlipie, yani ni mwajiriwa, yani ni mwajiriwa. Umeona? Kwa hiyo inabidi umlipie health insurance, umlipie achukue holiday, inabidi umlipie holiday na nini na nini na nini. Kwa hiyo ni kama kuajiri mtu mwingine, sio tofauti na ile kama ambavyo nyumbani eti mtu unaenda tu unampa 50,000 mwisho wa mwezi, unamwambia wewe si unakula hapa na nini. Hiyo haipo. Kwa hiyo malezi ya watoto kidogo huku ni challenge kuliko nyumbani. Yaani ukiangalia ile nyumbani kuna ile familia unajua, kwa sababu tuko familia zimetuzunguka, unaweza kaja shangazi aka hivi hivi, umeona, lakini huku kidogo inakuwa na challenge, unaona. Na ukiachia hiyo sasa watoto kwa sababu huko pia nyumbani ile unafundisha nani, unafundisha watoto, tunawafundisha ile kuwa wafuate kile unachosema, lakini huku wenzetu kidogo shule zao ziko tofauti, zinafundisha mtoto kuwa huru kuamua mwenye uhuru, yani watoto wanatakiwa wawe huru wenyewe jinsi wanavyofanya. Kwa hiyo ina maana kwamba mtoto anakuwa anafundishwa kujitegemea toka mdogo, kwamba bana afanye maamuzi yake, afanye afikirie anavyofikiria yeye, unaona.
Kwa hiyo hiyo ukilinganisha ndo labda unaweza kukuta wengine wanasema kwamba elimu iko nani. Kwa hiyo nakumbuka mtoto wangu mimi mdogo mkubwa ashaenda Tanzania. Alirudi hapa alikuwa sio na miaka mingapi, anaweza kusoma na kuandika, unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa najivunia sana ile kitu na nini na nini na fresh, na kweli ilimsaidia mbele, lakini kuna kipindi alipata pata matatizo, nikauliza inaweza ikawa ni vipi, wakasema kwamba bana, yani matatizo yake sio ya kishule kwa sababu kishule anafaulu, lakini kwamba kuna ile social, yani issue ya kisocial ile ya kwamba jinsi ya kuconnect na watoto wenzie. Kwa hiyo nikasema kwamba akaniambia kwamba shule kule ilifocus sana kumfundisha mtoto kusema ABCD 1 2 3, 1 ongeza 1 ni 2, lakini kulikuwa haifundishi social skills. Umeona? Ambao mimi niliona, mimi naona kwangu ni advantage kwa mtoto anajua kusoma, anajua kuandika nini nini nini, lakini na wenzetu wanaona kwamba sawa hiyo kusoma na kuandika kitu kimoja, lakini mtoto huyu baadaye inabidi awe part ya society. Kwa hiyo ndo tofauti kama hizo. Kwa hiyo huku ana focus sana katika hiyo na nyumbani tuna focus katika mtoto ajue vitu practical. Umeona? Utofauti wa teknolojia huwezi kukwepeka kwa sababu ndo hivyo wenzetu kidogo wako mbele kimaendeleo. Kwa hiyo unakuta teknolojia kama hivyo nimesema vitu vyote viko connected, yani ukitaka kufanya hivi viko connected, na hivyo mausafiri yako connected, unapata taarifa updated all the time. Na hii ndo watu wengi ambao kama sisi ambao tuko ughaibuni sasa, ambao tumeishi kidogo muda mrefu kidogo, tukirudi nyumbani ndo kichwa inapasuka hiyo. Ukifika sehemu afu anakuambia unaenda sehemu kwenye ofisi afu unakuta yani hata hueleweki, yani anakuambia unaweza ukapata kitu leo au ukapata wiki ijayo. Yani unabaki unajiuliza sasa ni mfumo gani yani. Sasa kwa sababu wenzetu ni kwamba kitu akikwambia kwamba kinawezekana ndani ya masaa mawili, kinawezekana ndani ya masaa mawili, akikwambia hakiwezekani, hakiwezekani, akisema kinawezekana, hakunaga ile kupinda pinda, umeona? Yaani ukienda kama ni kwenye mstari labda sehemu ukikutana na waziri, mmepanga wote mstari, waziri akikuvuka tu hivi watu wanaweza kumrushia hata mawe, kwa sababu taratibu ni kwamba inabidi akusubiri, asubiri, wewe umetangulia mbele. Kwa hiyo namna hiyo, umeona? Haya. Kitu kingine ambacho ni watu hasa nizungumzie ni issue ya ubaguzi. Sasa issue ya ubaguzi, kwanza kutoka hapa, baada ya hii hapa video nitatengeneza video nyingine ya kuzungumzia ubaguzi. Ila nitazungumzia ubaguzi wa huko afu nitazungumzia ubaguzi wa nyumbani. Ubaguzi upo. Yaani yeye mtu akikwambia ubaguzi haupo ni muongo, kwa sababu ubaguzi uko dunia nzima. Upo. Na ubaguzi upo tofauti tofauti. Kuna nchi ubaguzi ni mkali sana na kuna nchi ubaguzi uko sio mkali sana. Kwa mfano, kuna nchi za Eastern Europe hizi tunaita hizi Romania sio nani nani. Mimi hata mtu akisema ni mshauri kwenda nani, yani akisema mimi ndo naweza nikakushauri usiende kwa sababu kidogo ubaguzi kule uko level za juu. Mimi kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nafanya naye kazi zamani. Anakaa Poland, sehemu moja Poland huko kijijini huko. Nikamwambia bana nataka kama vipi siku nije nikutembelea. Akaniambia bana kule usije mjomba. Yani kule unaweza ukapishana na mtu akakutemea mate, unaona. Lakini ubaguzi upo na upo sasa. Kuna nchi na nchi. Kwa mfano kama kwa Denmark na hizi nchi za West, upo ule wa kimya kimya. Sio ubaguzi kama ambao yani kukutana na ubaguzi eti yani kama ubaguzi eti kwamba hadi ule una mimi binafsi sijawahi kutana nao. Nakutana na ule ubaguzi, kuna ile ubaguzi wa disco, unaenda sijui wewe mweusi unazuiliwa kuingia sijui nini na nini na nini. Unaona? Na hiyo labda wanasema sio labda mtafanya sijui drugs sijui nini, lakini mimi ubaguzi wa hivyo huwa hauniumizi kwa sababu mtu akishasema hivyo naenda baa nyingine, si naenda kutumia hela yangu bana. Anyway, naenda sehemu pengine na nini. Kwa hiyo kuna huo night club nani ubaguzi, na kuna ubaguzi fulani mdogo mdogo wa hapa na pale ambao ni ubaguzi ambao mimi kwangu na mimi nauchukulia haupo, kwa sababu ni ubaguzi ambao hata nyumbani ningeweza kuupata, kwa sababu nyumbani kuna ile unaenda sehemu si tuko Wachaga, wewe Mnyakyusa unapigwa chini, umeona unaenda sehemu wewe bana hapa sisi watu wa FM tumekutana, wewe unatokea SUA unapigwa chini, tunaenda sehemu yani kwa kuna ubaguzi huko hivyo. Kwa hiyo ni ubaguzi fulani tu level ya kawaida ambayo kama ukizingatia sana, kuna watu ambao wanazingatiaga sana, mimi hadi nasema wanajibagua wenyewe, kwa sababu watu wa diaspora unaweza kukuta mtu amewekeza maisha yake yote kwenye kuzungumzia ubaguzi. Yani hata ukimuuliza umebaguliwa lini haelewi, yani lakini haimaanishi kwamba nasema ubaguzi haupo, ubaguzi upo, na inawezekana wapo ambao wamekutana na ubaguzi severe kuliko ambao nimekutana nao mimi, si discredit hiyo. Na kama umekutana na huo ubaguzi wa hivyo pole, lakini mimi nazungumzia sasa hivi nazungumzia experience yangu na mimi kwangu mimi ninavyoona hasasa kama kwa hapa Denmark sijapata ubaguzi wowote. Lakini najua Sio the same story nikazungumzia Marekani, sio the same story nikazungumzia baadhi ya sehemu Ufaransa. Umeona, iko hivyo. Na ughaibuni sisi Waarabu na Waafrika tumewekwa kwenye kundi moja yani, umeona? Kwa hiyo tofauti na nyumbani ile mnasema si Waarabu si nini, huku Waarabu na Waafrika yani wote ni kundi moja, tunapigwa chini wote kwa pamoja, tuna share kupigwa chini. Kama ikitokea tunapigwa chini, basi tunapigwa chini kwa pamoja kama watu wa rangi, wanaita wa rangi, colored people, unaona? Kwa ndo hivyo. Kitu kingine ambacho nitaka nizungumzie ni kwamba maisha huku ni ratiba sana. Unaona, ni straight up ratiba. Unatoka watu unakuta mtu ana ratiba yake, yani toka mwanzo, yani anakuwa na ratiba yake, yani ana sasa hivi ana ratiba ya Januari. Kwa hiyo ukifika unataka kupanga mpango na mtu anachomoa kalenda kwanza, anaangalia, hakunaga ile mambo tu ya kwamba eti impromptu zile, unaona? Ehe, hakuna. Kwa hiyo ratiba yani tata, kila mtu ana ratiba zake, yani hapa anajua pa mwezi ujao nafanya hivi. Kwa hiyo siku unakuta zimejaa, yani siku zimejaa, yani mtu amezipanga toka mbele. Wakati tofauti na kwetu ni kwamba siku yetu unaamka, leo sijaenda kazini, basi unapitia kwenye kibanda cha mangi, unapiga bia mbili, anatoka hapo anakuja Mario. Mario mnaamua mara baadaye muende zenu kwenda kuangalia mpira, mkitoka kuangalia mpira mnagundua oho, nani Maisha Club wanafungua leo, basi unakuta umepita Maisha Club, umerudi nyumbani, watoto wamelala, basi story imeisha hivyo. Umeona? Lakini sasa kwa wenzetu kidogo ni tofauti. Umeona? Yaani hiyo naelezea tu utofauti wa hapa na pale. Wala hakuna agenda, hakuna nini. Nazungumzia utofauti kama uto. Uwezekano wa kujijenga kisomi na kifedha upo. Hiyo ndio hiyo pia watu wanatakiwa wajue kwamba ukitaka kujijenga kusoma zaidi uwezekano upo. Huku mara nyingi nchi nyingi za hivi shule ni bure, ukiachia Marekani na wapi ambako inabidi sio ma scholarship sio na nini na nini na nini. Ndio maana mimi unikutagi nikizungumzia scholarship kwa sababu huku shule ni bure. Sasa yani hata mtu akiulizaga scholarship, yani wewe pata, ukipata chuo au ukipata nini, wewe unakuja unasoma. So hizo mambo za scholarship mimi bado si ndio maana sijawa sawa sana mtaalamu wa hizo mambo. Lakini pia kujijenga kifedha, unaweza ukajijenga kifedha na ukifika kama mtu utafika huku usikatishwe tamaa, kwa sababu kuna ile kukatishwa tamaa kwamba oh, wote tutafanya hivi wote, kuna ile idea kwamba oh, utabeba box wote au utafanya vipi. Si kweli, kuna watu wako huku na wanafanya kazi tu ambazo zinaeleweka na kila kitu na wanajijenga. Kwa hiyo ukifika mtu ukiwa uko na goal yako ya kutaka kujijenga, unajijenga fresh. Kwa hiyo iko hivyo, unaona. Na kuna uwezekano issue ya kuweka akiba na kuweka mikopo, uwezekano huo upo, japokuwa maisha ni gharama, lakini mtu unaweza ukafanya ukaweka akiba na mkopo. Tofauti ya Ulaya na Marekani kwamba Ulaya kidogo watu hakunaga issue za kufanya sio kazi mbili. Wapo watu wanaofanya kazi mbili lakini ni wachache sana. Asilimia kubwa kazi moja inakutosha kulipa bili zako, kazi moja inakutosha kabisa, kwa sababu kuna hizo issue za Ulaya iko liberal kidogo, kwa hiyo hawana issues, yani serikali kidogo inajaribu kupigania minimum wage na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakunaga ile kutoka roho sana hivyo, yani umeona. Umeona. Nafasi za kujiajiri kubwa, uwezekano, kwa sababu ndio hiyo tulikuwa tunazungumzia huku kidogo wenzetu hakunaga hizo rongorongo za, kwa sababu tayari una social security number. Vitu sijui kufungua kampuni, sijui kufungua nini, ni vitu yani virahisi kishenzi. Yani unafungua kampuni kwenye simu yani fast. Yani ukishaweka social security number yako, unachagua jina la kampuni unayotaka kuita, unapata VAT number yako, yani tayari una kampuni kesho yake. Umeona vizuri kabisa. Hakunaga ma process yale marefu marefu na nini na nini. Kwa hiyo kama wewe ni kijana unataka kujiajiri, nikisema nizungumzie na nili ughaibuni, basi hiyo kitu na yenyewe inawezekana, unaona? Na nikwambie kitu kingine kwamba divorce ziko nyingi sana ughaibuni kwa sababu ndoa haijatengenezwa katika misingi kama ambayo imetengenezwa yetu, ile ya kwamba ndoa ni pingu za maisha. Hapana, huku divorce ziko sana kwa sababu ndoa inategemeana na upendo. Kwa hiyo ina maana upendo ukiisha watu wanapigana chini. Lakini watu wengi sasa, nikizungumzia sisi kwa watu ambao tumehamia, ndoa zinavunjika kwa sababu ya tofauti za kiutamaduni. Umeona bana, unakuta yani utamaduni wetu na ule uko tofauti, kwa hiyo unakuta ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hiyo. Kwa sababu na tofauti ya utamaduni sio kwamba eti wewe unapika sio migebuka, wewe unapika nini, sio chakula, sio nini. Yani kuna vitu vidogo vidogo tu hata kuvielezea kwa vigumu, lakini vidogo vidogo tu ambavyo unavichukulia for granted, lakini unakuta mwenzio vinamkera na yeye unakuta yeye anachukulia for granted, lakini kwako wewe vinakukera. Umeona? Kwa hiyo unakuta ikitokea ndio ile mnapigana chini. Unaona?
Na changamoto nyumbani, unajua kuna ile watu mmemaliza chuo tu, mmeoana si nini na mnaishi yani unaelewa, kwa sababu pia wewe nyumbani ile unakuta mmeoana hata kuachana hamruhusiwi. Kwa hiyo unajikuta mmeoana tu papa, mmemaliza chuo mnaoana na mnaishi hadi mnazeeka. Huku watoto huku vijana ambao wanaoana kidogo wanakuwa ndoa nyingi za wanakuwa na changamoto wakiwa vijana, kwa sababu ndio hivyo, maisha ni demanding, inabidi ufanye kazi, ufanye nini nini nini, na wengi wanakuwa hawajui kwamba kwa sababu hakuna hiyo child care, hakuna nini, huyo mtoto inabidi umzingi wewe ndo hakunaga mambo sio kama kwa Denmark, sijui labda kama najua Uingereza wa Marekani kidogo yapo, lakini huku sijui mambo za school bus hakuna. Yani shule inatakiwa umpeleke mtoto, unamkabidhi asubuhi, unatoka unaenda kazini, ukitoka kazini unarudi, unamchukua mwanao unarudi naye nyumbani. Umeona? Kwa hiyo hakuna mambo za school bus, hakuna mambo za nini. Kwa hiyo ule yale malezi ni demanding. Kwa hiyo unakuta watoto vijana wengi wakiingia wanakuja kugundua, hii kitu niliyoingia hii, noma. Umeona bana. Kwa hiyo unakuta ndoa nyingi zinavunjika kwa hivyo. Umeona? Lakini pia kiujumla tu, yani hizo mambo za kuvunjika ni kwa sababu mahusiano yako katika ile tunapendana, tunawezana hapa sasa hivi na hapa hivi hivi hivi. Hakunaga zile za kwamba tu ile general hivi. Kwa hiyo watu wanapigana chini kama kawaida faster. Afu nikazungumzia kuhusu kweli kuna watu wanashindwa kabisa kurudi nyumbani. Kweli kuna watu wako stuck huku, kuna watu walikuja labda illegally. Umeona? Kwa sasa unajikuta kwamba mtu anaona hapa akichomoka akirudi tena Tanzania arudi tena huku. Kwa hiyo kuna wapo ambao wamekuwa stuck, lakini watu wengi ambao wamekuwa stuck wamejitahidi, unakuta labda amepata mtu, amepata familia, wanajaribu kuweka makaratasi yao sawa, kwa sababu nayo maisha ya kuishi chini kwa chini ni magumu sana kwa saa hizi nchi ndogo ndogo. Unaweza ukafanya labda Ufaransa, unaweza ukafanya Marekani, wapi wapi, lakini hata hao pia ndo unakuta mtu amekwama miaka 10, 10 na ngapi hajarudi nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni kweli, watu wanavyoulizia hiyo ni kweli, unaona? Na mara nyingi ukija kwenye uzazi, mara nyingi yule single mother au single father ni kitu ya kawaida sana huko. Yani mama hivi mtoto, na kawaida utaratibu huko ni kawaida ni kwamba watu wakishaachana mtoto anaweza, wengine wanakubaliana anakaa siku 7 7, wengine wanakubaliana labda siku 9 kwa siku ngapi, wengine siku 10 kwa siku 4 hivyo yani. Kwa hiyo mtoto anakaa huko anakaa huko, mwingine unamuona labda hivi other weekend na nini na nini. Hiyo kawaida sana. Yani watoto wengi sana wanalelewa katika mazingira kama hayo hapo. Unaona? Ni kweli mwingine akaniuliza kwamba ni kweli eti mtoto wa nani, mtoto wa diaspora huwezi kulinganisha na mtoto wa nyumbani. Hiyo ni kweli kwa sababu tamaduni ni tofauti. Unaona, tamaduni ni tofauti. Nyumbani sisi tu kama tunavyokumbuka, najua imebadilika sasa hivi kidogo, lakini ulikuwa huwezi kumuuliza baba kwa nini anafanya hivi. Yaani huwezi ukamwambia baba unafanya hivi unakosea. Umeona? Kwa ila huko ni utamaduni tofauti. Mtu huku ukizingua mtoto anakuchana kama kawaida. Umeona, anakupa makavu na huwezi ukampiga, huwezi kufanya nini. Na ukijaribu kumpiga unapokonywa mtoto kama kawaida, kwa sababu mtoto ni wako lakini sio wako pia. Umeona? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo watoto wanakuwa tu, watoto wako open, anaweza akakuuliza kitu na kama anaona akieleweki anaweza akakuchana live. Kwa hiyo ndio iko hivyo kweli. Kwa hiyo ukilinganisha mtoto anavyokuwa huku na mtoto anavyokuwa nyumbani ni tofauti, kama wazazi wake watakuwa wanafanya ile traditional ambavyo tulikuwa sisi kwa mfano. Lakini kama inawezekana wengi wao sasa hivi na pia wanaishi, kwa sababu ndio kama hivyo unasema dunia iko connected. Kwa hiyo unakuta wazazi wengi tu wanaishi maisha ambayo yanalingana. Ndio maana nasema kama pale nisema mtoto wa miaka 20 wa Tanzania, sometimes ukimlinganisha na mtoto wa miaka 20 unakuta wako sawa tu. Unaona, kwa sababu dunia imefunguka namna hiyo. Mwingine akaniuliza kama kweli kama Watanzania wanaunda vikundi vya kusaidiana. Ni kweli vipo vikundi hapa Tanzania, hapa Denmark kuna kikundi kinaitwa Tandem. Unaona kuna magrupu madogo madogo na kila nchi inazo hizo. Kwa hiyo watu wanakuaga ile wanajikusanya na sio wa Tanzania tu, yani kila aina ya nchi. Kwa hiyo unakuta Wakenya wana kundi lao, wa Kenya sijui nini nini hivyo, ni hiyo kawaida, unaona. Kuna mwingine akasema jamani, unaweza ukapoteza utambulisho. Hii kupoteza utambulisho hapana. Kwamba sijui labda kama unamaanisha nini katika kupoteza utambulisho. Alivyoniuliza ndugu yangu kwamba kupoteza utambulisho kwamba eti kwamba kama yani kama vile unaweza mtu akafika wapo ambao wanazamia, si unajua mtu anazamia anafika anajitambulisha yeye labda ametoka Burundi au ametoka wapi. Hizo ni personal reasons zao, labda anaweza akapoteza utambulisho, lakini kwa otherwise hapana, umeona. Na kuna nilizungumzia issue ya uraia pacha hapo kijumla kidogo. Maisha ya ughaibuni watu wote wanawaza uraia pacha, yani wanawaza uraia pacha asubuhi wakinywa chai, wanawaza uraia pacha, wakinywa wanawaza uraia pacha, kwa sababu wanaipenda nchi yao, unaona, na wanachangia sana katika uchumi wa nchi yao. Kwa hiyo ni haki yao kufikiria hivyo vitu kama hivyo, unaona.
Na wengine unakuta kwa sababu wameshapitia mambo ya uhamiaji magumu magumu na nini na nini. Kwa hiyo mtu anatamani makaratasi yakae sawa ili aweze kuwa na nyumbani pia hivi na hivi, mambo haya yanaenda sawa. Kwa hiyo iko hivyo, unaona. Kuugua, kuna issue ya kuumwa na nini na matibabu. Hiyo na yenyewe iko tofauti nchi na nchi, lakini kwa Europe almost iko sawa. Kwa Europe yani hata uumwe hata umwe nini, hata wewe unatakiwa kubadilishwa figo, sijui unatakiwa kufanyiwa dialysis, sijui unatakiwa kufanya nini, fikiria kitu chochote ambacho unahisi ni bei sana, Europe ni bure. Kwa nchi nyingi za Europe ni bure. Unaona? Kwa hiyo unafanyiwa bure kwa sababu pia tunalipa kodi kubwa kidogo, kwa hiyo hivyo vitu vyote bure. Kama kwa Denmark bure shule hadi unavyosoma, unaanza shule ya msingi hadi masters ni bure. Umeona? Hata ije ikubebe helicopter sehemu, sijui unatakiwa ubadilishiwe mguu, ni bure. Umeona? Lakini siwezi kusema the same kwa Marekani kwa sababu Marekani inabidi kuna utaratibu wao tofauti wanafanya. Inabidi ulipe sijui nini nini nini, wenyewe wanajua wenyewe na health insurance zao na nini na nini. Kwa hiyo hiyo atazungumzia Marekani. Na ni kweli na ukisema, kwa sababu mtu akisema nizungumzie maisha ya nani ya mtu wa Tanzania ughaibuni. Mtu wa Tanzania ughaibuni ni mtu mmoja ambaye anakuwa mmoja, lakini inabidi asaidie familia 10. Hiyo nakupa mfano tu. Hiyo ndo mtu wa ughaibuni. Na mtu wa ughaibuni ni kwamba inabidi asaidie familia 10. Kwanza asaidie familia yake na inabidi asaidie familia ambazo hata hazikumsaidia. Yaani huyo ndo mtu wa ughaibuni. Kwa mtu wa ughaibuni bana anakuwa hivyo. Ndio maana watu inabidi wakomae sana, wajichange, kwa sababu ukiangalia maisha magumu, hela ngumu, lakini pia kuna midomo inakutegemea. Huyo ndo mtu wa ughaibuni kwa jinsi ninavyomuelewa mimi. Hutaki unaacha, si kesi, ila mimi natoa mawazo yangu kama mawazo yangu. Unaona? Kuna mwingine alizungumzia kuhusu kwamba eti kwamba ile mwingiliano kwamba vipi, kwa sababu kuna usemi na wanasema wa kisayansi kwamba watu wanasema wa kisayansi, sijui mimi sija research mwenyewe, kwamba watoto ambao ni mchanganyiko wanakuwa na akili sana. Sijui, wengi watu wanaosema wanasema ni kwamba kwa sababu gene pool inakuwa ni pana, sijui, lakini mimi ninachojua ni kwamba watoto ni rahisi sana watoto kupoteza Utanzania kama mzee au mama au nani msipokomalia yani. Unaona, na ambao wako wanaupenda Utanzania, wanaupenda sana Utanzania, lakini ndo ile kuna namna fulani Utanzania au tuseme Uafrika, lakini kuna namna fulani ambao sasa wanakuwa wanajisikia kwamba vile wametupwa, ikiwa kama nchi ambazo ndo wenyewe nao wazazi wao wametokea hazionyeshi jitihada ya kuwatambua. Umeona, uhuru wa kusema na kutenda huku bana, aisee, unaweza kusema chochote, usiogope chochote. Yani hiyo ndo kitu kingine ambacho nasema mimi kidogo napenda huku ni kwamba yani huku kama rais akikosea unamwambia vile unavyojisikia. Ukitaka kuweka tusi kwenye gari yako linalomtukana rais utaweka na hakuna atakayekusimamisha, hakuna hautapotea, hautafanya nini. Kwa hiyo uhuru wa kuongea upo yani. Yani na ni kweli na nini upo yani. Hata kama mwingine anaweza kusema hapa na pale, lakini kwa asilimia kubwa upo. Yani watu wako huru kuongea, unaweza kuongea kitu chochote ambacho unajisikia na uka criticize kitu chochote na ukasifia kitu chochote na hamna anaye kuna nini, umeona. Issue ya rushwa, kutengenezwa sheria, kiukweli sheria ni msumeno na nini na nini, of course kila nchi na kila sehemu zina matatizo yake. Kwa hiyo mimi sio mwanasheria, siwezi nikajibu sana kwenye hilo, na kwa sababu sijaishi, niseme sijaishi ukubwa wangu Tanzania, yani ukubwa ile kutoka chuo, baada ya chuo, maana baada ya chuo tu nikaondoka. Kwa hiyo ile adult life sijaishi, kwa hiyo siwezi kulinganisha sana kwenye hiyo hapo, umeona. Ila ninachojua tu ni kwamba usije ukathubutu kumwambia eti polisi amekusimamisha ukamwambia nikupe hela, utajuta maisha yako yote. Yani hiyo tu, yani kwa kifupi. Na sio kwamba vipi, yani sijawahi ona yani hata siku moja kwamba yani polisi akija kukuta umefanya kosa hili, ni kosa hilo hapo unapigwa fine. Kama atakuwa amekutendea vizuri basi anakusamee na humpi kitu. Yani ukimpa kitu wewe unajitafutia unalojitafutia, umeona? Kwamba afu pia huku ni kwamba watu wengi hawasemi, sasa sisi watu wa diaspora sisi, yani wengi hawasemi maisha yao na shida zao. Watu wanapambana kimya kimya. Ni kweli watu wanapambana kimya kimya kwa sababu wengi unakuta yani unapitia Issue kibao na nyingi sana zinasababishwa na nyumbani. Hiyo naomba mnisamee kwa kusema, ila ndio hivyo ukweli. Alafu unakuta watu wanapitia hizo mambo hawasemi. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanapata stress, unajikuta watu wanaenda kwenye madawa, watu wanapata stress wanaenda kwenye kunywa pombe sana. Umeona vitu kama hivyo. Kwa sababu kama kwa Denmark hapa yani pombe ni bei rahisi kuliko maji. Kwa hiyo yani kuingia kwenye pombe ni kitu rahisi kweli yani, umeona. Kwa hiyo ni nani? Ni kitu ambacho maisha ya ughaibuni ndio hiyo, kuna pros na cons, eh. Kuna issue ya akaniuliza kuhusu issue ya credit score. Nikamwambia bwana, credit score ni mfumo wa Kimarekani, yani sisi huku hata haupo. Ila kuna kitu fulani ambacho ni kama similar hivi. Yani kama una madeni mengi au nini, au kama uwe ni mkopaji mbaya, kuna namna fulani wanaweza wakajua. Lakini sio, haiko sawa kama ambavyo ilivyo Marekani kwamba mtu eti hadi anavyoenda hadi anavyotumia kadi yake kununua sijui credit score sijui inapanda inashuka. Hiyo story haipo. Ila ni kwamba tu kama ukiwa unaenda kama kukopa labda mkopo wa nyumba, basi ndo wanaangalia. Ila kama ulikuwa unaenda kukopa mkopo wa nyumba, wanaangalia kidogo, je, umewahi lipa kila kitu ambacho ulikopa? Unaona, kwa sababu na wale wana system kidogo, kama ulikopa gari afu ulichelewa kulipa wanakuandika pale. Kwa ukija kukopa nyumba unasema, ah, wewe bana, kuna gari tu hapa ulitaka kununua ulichelewa kulipa. Kwa hiyo unaweza ukanyimwa mkopo wa nani, lakini sio credit score kama ilivyo nani, ilivyo kwenye kwa Kimarekani. Ila financial discipline kiujumla ni kwamba ni kitu watu wanajifunza toka wadogo. Ndo tofauti ya wenzetu, kwa sababu wenzetu huko akifikisha miaka 13 mtoto anaruhusiwa kufanya kazi. Umeona, kufanya kazi akiwa wanafunzi ambao ni masaa machache, ni masaa kama sio mangapi, sio kama Denmark siku 15 sio 20 kwa wiki, masaa machache tu hivi kidogo, na inatakiwa kazi ambazo ziko sio supermarket, sio kugawa, sio kupanga nyanya, sio nini. Kwa anaanza kutengeneza hela yake mapema. Kwa unakuta watu kidogo wanakuwa na ile financial discipline mapema, toka mapema, kwa sababu inabidi upate hela yako uilinde. Umeona, hapo ndo naweza nikasema tofauti na nyumbani, kwa sababu nyumbani unaweza kukuta mtu ana miaka 30 na anatumiwa hela na baba yake. Umeona, au mtu ana miaka 40 yuko zake home anatumia, umeona hivyo. Labda mwingine inawezekana labda anaumwa au kuna vitu anapitia au nini nini nini, lakini ndio hiyo, kuna huo tofauti kidogo. Umeona, huku wenzetu ni kwamba ukifika miaka 18 mzazi anakukataa. Yaani na anakukataa na ni legally kabisa anakukataa. Yaani mzazi yani baada ya miaka 18 akiwa anaanza kukupa kupa hela, basi ni ile tu upendo uliozidi. Lakini otherwise ana haki ya kukupiga chini bila kuangalia nyuma kabisa, kwa sababu system ina safety net fulani ambayo yani wewe utakuja itakupokea system. Yani umeona, shule bure, si nini bure, na ukienda shule unalipwa. Ukienda shule kwa mfano kama watoto wakienda shule ya high school, kama akai nyumbani anaanza kupata hela toka pale. Kwa hiyo haina haja ya mzazi kuna nini kumpa hela, ila ni tofauti na Marekani tena nitasema kwa sababu mimi sijui, sijaelewa, sielewagi vizuri issue za kule. Watu wanafikiriaga kitu kingine, watu wanafikiria kwamba ughaibuni tu maisha tu basi basi hivyo unapata tu hela si nini. Si kweli. Yaani ufanyi kazi upati hela. Umeona, yani tu ni kama sehemu nyingine kokote, ufanyi kazi upati hela, labda kweli mishahara yake iko juu kidogo na nini, lakini ndio hivyo, bili zake na zenyewe ziko juu. Tofauti tu ndo kama hivyo nilivyosema kwamba standard ya maisha, umeona. Kwa Ulaya kwa mfano, muda ni the most precious thing you can have ni muda. Yani ukitunza muda wako vizuri, ukiutumia muda wako vizuri, basi we utachekelea tu, ila kama wenge jazz band basi inakula kwako. Umeona. Dini sio sana huku, watu hawana dini sana kama ambavyo wako nanili. Ipo dini lakini makanisa yapo, lakini makanisa yani kama huku makanisa na mchungaji unalipwa mshahara na serikali, kwa hiyo hauna haja ya kukusanya kusanya sadaka kusumbua watu. Umeona? Kwa hiyo na unakuwa unalipwa mshahara wako, wewe ni kutoa huduma tu, na ni kwa hiyo unatakiwa uwe kweli unaamini katika, na mishahara sio mikubwa. Kwa hiyo unatakiwa kweli ni mtu ambaye unataka kuhubiri, unawahubiria watu, kwa sababu na akasema kwamba hizi sadaka nyingi zinakuwaga ni kujenga makanisa na nini na nini. Kwa hiyo serikali ikasema haina shida, makanisa, ujenzi wa makanisa tutasimamia sisi. Kwa hiyo wanasimamia basi hivyo, unaona. Je, kuna akaniuliza kama je, kweli ni kweli kwamba unaweza ukabadili maisha yani ukabadili maisha yani na nili kwa kwenda ughaibuni unaweza ukabadilisha maisha kokote. Nyumbani mimi nimeenda nimekutana na washikaji wengi ambao maisha yao yamebadilika fresh, wako na maisha mazuri kabisa.
Kuna chance, mimi nadhani chance ninachosema ni kwamba sehemu popote papya ukienda, mimi nashauri kama mtu unaishi, kama ulizaliwa Mbeya na kulia Mbeya, hema Mbeya. Unaona, yani wachache watafanikiwa, lakini watu yani na kama umezaliwa Moshi na ama nenda katafute sehemu pengine, kwa sababu panakupa challenge fulani tofauti ambayo ndo itakufanya uweze kunanili, uweze kujijenga zaidi, umeona. Alafu kitu kingine ni kwamba cha mwisho mwisho nizungumzie ni kwamba yani issue ya vifo, changamoto ni kweli. Changamoto ziko aina ngapi? Ziko aina kadhaa. Kwanza mtu amefika ughaibuni, hivyo ana watoto na familia. Familia wanataka azikwe huku, familia nyumbani wanataka azikwe kule. Mtu unakuta yeye mwenyewe alisema anataka azikwe huku, hivyo sasa na sisi kwa sababu sisi tuna utamaduni wa kutoweka vitu katika maandishi. Kwa watu wengi wakifariki huwa ina story inaanzaga ile ile. Wanaanza kupiga watu wa nyumbani, sisi tunataka mtu wetu aje. Ah, nataka mtu wenu aje. Haya basi dola 50,000 kumleta. Ah, hela itoke huko huko. Sasa itoke kwa nani huko jamani? Ndugu yenu alikuwa hana hela. Watu hawataki kuamini. Alikuwa hana hela kivipi wakati anaishi Ulaya, umeona? Kwa hiyo sasa inakuja back and forth, back and forth na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo kweli inaleta challenge, lakini ukweli ni kwamba yani hiyo issue ya vifo inaletaga issue kubwa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, mtu unatakiwa mapema tu wajulishe ndugu zako nini unachotaka basi. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo yani, na kuna vyama vya kusaidiana hivyo, katika vyama nilivyosema ndio hivyo vitu tunasaidiana hivyo, issue za mazishi, sijui nini, sijui nini, harusi, sijui nini. Harusi hatusaidiani sana kwa sababu harusi ni kujitegemea, ni jambo binafsi. Ila of course kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo in a nutshell, yani nimeelezea tu kwa juu juu, nimejaribu kugusa vitu mbalimbali kuhusu maisha ya ughaibuni bana. Sasa sijui kama kuna kitu nimekimiss, lakini najua kuna vitu vingi sana, yani vitu vingi sana nimetaka kuvizungumzia, lakini sasa mwisho nitatengeneza video ya masaa 2 ikawa nani. Lakini zaidi zaidi naweza tu baadaye labda nikiona vipi naweza nikafanya muendelezo wa hii video, inategemea na jinsi watu watavyokuwa wamejaribu kujadili na mimi kwenye hii video. Kwa baada hii hapa mimi nasema bana, mambo vipi au sio bana? Poa, tutapiga story siku nyingine au sio? Kwa heri.